Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatuna kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso, tuko na Mbosso Khan. Tunafahamu Mbosso bado yuko kule USA, ikiwa ni Mbosso Khan USA Tour. Ana tour yake kule nchini Marekani katika majimbo tofauti tofauti, katika miji tofauti tofauti na anafanya show. Sasa bana, kidogo kuna taarifa ambayo sio nzuri, lakini pia kwa upande mwingine ni nzuri. Mbosso bana, katika harakati zake za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alikuwa ndani ya gari, akawa amepata ajali. Amepata ajali huko Marekani. Lakini kwa taarifa ambazo zilizopo, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameweza kushare na sisi mashabiki zake tuweze kujua nini kinaendelea. Mwamba yuko salama kabisa, Mwamba yuko fresh, ni mzima wa afya, na yeye mwenyewe ndio kaweza kutupostia kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuelezea kwamba jamani, nimepata ajali, lakini angalia gari lilivyoumia na sehemu ambayo nipokuwa nimekaa mimi, upande ambao nilikuwa nimekaa mimi ndio upande ambao gari limeumia. Kwa hiyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, lakini kidogo ana maumivu kwenye bega la kulia na kwenye mbavu, upande wa kulia, huu upande kidogo anahisi maumivu kwa sababu unajua ajali ikitokea lazima mshtuko uwepo hivyo, alafu kwanza ile kujigonga gonga, ukiangalia gari pia imeumia, alafu ndo upande wake, hadi mpaka unaangalia ma airbags yamefumuka. Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni ajali. Unajua magari kama haya ambayo magari ya umeme mengi siku hizi, ajali kidogo tu gari ikipata mshtuko kidogo lazima airbags zifunguke. Kwa hiyo ndio unaona mle kwa ndani airbags zimefunguka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mbosso bado tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuseme tu Mungu amekulinda kuendelea kuwa salama kabisa, na Mungu yupo pamoja na sisi wa Tanzania, na wewe pia tunakupenda sana na tunakuombea hayo maumivu ambayo umeyapata kwenye upande wa ubavu na bega yaweze uweze kupona haraka, maisha mengine yaendelee na show zako huko USA ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo tuangalie kwanza video ambazo Mbosso kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, hadi tuone pia watu wanasema nini kwenye comments hapa baada ya hizo video kuwa zimepostiwa za Mbosso Khan akiwa amepata ajali huko USA.
Yeah.
Is it working?
Acha, yeah, acha twende huko tuone.
Yeah, twende tu kule juu.
Yaani sasa hivi kama dakika 3-4 hii gari imetufumua. Na imagine imefumua upande ambao mimi ndo nilikuwa nimekaa. Ngoja nikuonyeshe. Oh fuck. Imagine man. Imagine. Imagine. Na nilikuwa hapa. Oh.
Okay. Perfect.
Kama utakuangalia wesa kwamba Mbosso amepata ajali mbaya ya gari siku ya leo akiwa na huko nchini Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki. Hakuna madhara sana aliyopata zaidi ya maumivu upande wa bega la kulia na kushoto, upande wa bega la kulia na ubavu upande wa kulia. Wasa kwamba tunamwombea arejee salama, Mungu azidi kumlinda Mbosso wetu jamani. Wasa kwamba bado haujalala. Wasema tatizo mnalisema mkizipata mitungi. Haya sasa. Pole sana ndugu yangu. Wasema mpuzi anaendesha gari alikuwa anadhani yupo Sinza. Lakini pole kwako mzee baba, pole sana. Wasema kwamba USA ni left hand, yeye alikaa right hand, so alikuwa haendeshi yeye, msimuonee mtoto wa watu. Wasema kwamba wewe ni mbwa tu, unajua maana ya ajali au unaropoka tu kama mwanamke Wanasema kwamba watu wa hivi ndo Mungu anawapa vifo vya ajali. Wewe nani kakwambia ajali inampata anaendesha gari kwa mwendo mkali?
Wanasema kwamba may Allah protect and make it easy for him. Wanasema huyu mtoto awaeleze ukweli watu wapate kusaidiwa. Mbosso ni mgonjwa tangu 2022 mwezi wa 5, afya yake ni mgogoro sana. Jamani. Kwa hiyo ajali na afya mgogoro vinahusiana. Wanasema kwamba kwa hiyo sio ajali, sio kwamba mgonjwa kivipi? Kwa sababu mbona kashasema mara nyingi kuwa ana tatizo la kiafya, sasa ajali inahusianaje na hapo? Kwani ukiwa mgonjwa upate ajali? Wasema yani watu sijui wanawazaga nini. Mbosso kapata ajali, halafu mtu akwambia Mbosso eti aongee ukweli ni mgonjwa toka 2022. So kama Mungu mkubwa yupo salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sema welcome to America, USA is the left hand. Yeye alikaa right hand, so alikuwa haendeshi. Wasi kwamba du, fundi kama roho yangu inapita na hawa kubwa, fanya urudi basi mzee baba, usije ukatoweka ukatuacha sisi peke yetu. Sema watu wa huduma wa mbele wapo faster sana hadi raha. Yani anyway, pole Mbosso, ukute ulikuwa bize unapiga vigora, vijora barabarani, vingola anamaanisha, lakini anaandika vigola. Wasikwamba pole yake, ila maskari wa mbele wako vizuri, wamepambana ise hadi pressure hapo hapo anakupima ise, wenzetu wameendelea sana. Wasi kwamba Mungu amsimamie arudi salama. Wasema da, wameanza kukusaka muhindi wetu wa kusini, fanya urudi au nenda kwa Diamond akupe dawa kidogo ya kujilinda. Wasema anataka tu tuwe serious na show yake, si vingine. Wasema kwamba usikute ni Umoja wa Mataifa umepiga honi, kakasusa kakawekwa kushoto. Jamaa inatania, lakini msifikiri niko serious. Wanasema pole sana, Mwenyezi Mungu akujalie urudi nyumbani salama. Wanasema kwamba anyway, kwanza kaajali kalikuwa kadogo hako, hivyo tu ndo mnalalamika. Yeah, ni vizuri lakini uko salama. Wanasema imagine mtu anapata ajali Marekani, yani unaumia kidogo tu, vega na kinini eti, alafu ndo ajali ya gari bongo ungesagwa. Big up sana kwa kupata ajali hivi. Jamaa alichokiandika jamani. Wasoma Gateway soon inshallah Mbosso Khan. Pole sana Mbosso, arudi, washakuchoka huko. Wanataka wamtoe kafara maskini wa Mungu, mtoto wa watu. Sio kama haha. Kama ulikuwa unaendesha yeye tatizo hilo USA, lazima ujue na upate mafunzo ya jinsi ya kutumia away zao. Wasema kwamba pole sana mdogo wangu, fanya urudi TZ bana, ila askari wa huko wako vizuri sana, wamekuchangamkia haraka sana. Wasema kwamba ila wenzetu wapo mbali sana, polisi wanatembea kamili na vifaa vya afya. Da, mbele ni mbele tu, mtu bado ajali mbichi, wakulungwa shatimba na mazagazaga yote. Kikweli mbele wako vizuri sana. Wasema Khan, pole sana kwa ajali, wanataka kukua kwa ajali. Hehe. Pole sana ise. Welcome to USA bana Mbosso. Mungu yupo pamoja nawe. I hope you go be fine my man. Wasema kwamba we mtoto una gundu au swali kampani yako wasenge, ungetembea na watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, haya hata singetokea, ila kwa sababu unatembea na watu ambao hawaeleweki, tabia zao za kijinga, ndio maana matatizo kama haya yanakupata. Pole sana lakini Mbosso, we are together na Mungu akusaidie uweze kuwa salama salimin. I love you na kupenda mno sana zaidi ya sana. Wasema kwamba kwani yana muda basi, sisi hatuna shida na hizi mbambamba zenu, na hatuna muda na haya mambo yenu. Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu afe na cha kwake. Wasema kwamba naona kama vile ni movie fulani hivi, naona kama movie fulani hivi, ila pole sana Mbosso Khan, tunakupenda sana, Mungu akulinde uwe salama salimin. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea kila makingio, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa ume turn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kuu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi.